Basi usikose kusubscribe channel hii ya PHAMT Blessing TV. Karibu katika ibada zetu ambazo zinafanyika Jumanne pamoja na Ijumaa, bila kusahau Jumapili. Jumanne ni jioni saa 10 na Ijumaa jioni saa 10 na Jumapili kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5. Kanisa letu lipo Ituha, Mbeya mjini. Ukifika tu 88 au stendi kuu au Sai au Kawe, panda bajaji za kuelekea Ituha. Mwisho wa bajaji utaulizia kanisa la PHAMT Ituha liko wapi, au tupigie simu hizo hapo chini.
Ya kuishi kwako iwe ni kwa sababu watu wengine wanasimama imara katika Bwana. Kwa hiyo Mkristo yeyote kuishi kwake, kuomba kwake, sio kwamba awe na afya, sio kwamba awe na fedha, sio kwamba awe na maisha mazuri, sio kwamba apendwe. Hiyo ni sehemu ndogo. Kuishi kwa Mkristo ni kwa sababu wengine wajengwe na yeye. Bwana Yesu apewe sana. Wengine wanufaike na Ukristo wako, wengine wamuone Mungu kupitia wewe, wengine isemwe siku moja wamefika mbinguni kwa sababu yako wewe. Hapo utakuwa unaishi kwa ajili ya Kristo. Na kiasi, kiasi maana yake ni ile hali ya kujizuia. Hiyo ndio sura ya Kristo na huo ndio mfano wa Kristo, lakini hiyo ni sehemu ndogo katika kule kuwa sawa na Kristo, katika kule kuwa katika mfano wa Kristo. Tunapoambiwa tuwe kama Yesu, tunakuwa tumeishia katika nafasi ndogo sana, tukiishia hapo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watu wa amani, watu wastahimilivu, watu wenye furaha, watu wenye upole, watu wenye kiasi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwashawishi wengine wamjue Kristo. Kwa hiyo maisha haya yanaturahisishia sisi, yanatusaidia sisi tuweze kuwavuta wengine. Tunapowavuta wengine, tunaishi kwa ajili ya Kristo. Ndio maana imeandikwa, sisi tunaishi ikiwa ninyi mnasimama imara katika Bwana. Kuishi kwa mchungaji na mhudumu yeyote ni kwa sababu wale waliohubiriwa, wanaofundishwa na yeye, wanaendelea kusimama katika imani, wanaendelea kudumu katika imani, wanakuwa imara katika imani, wanaendelea kumtukuza Kristo maishani mwao. Hiyo ndio furaha yake. Bwana Yesu apewe sana. Huyu mchungaji, huyu mhubiri anajitoa katika kuhubiri ili apate chochote, haishi kwa ajili ya Kristo, ni ubinafsi. Maana yake pale ni ubinafsi. Anasema nitaanza kuhubiri ili anufaike vitu fulani, ili wamsifu,